Ni penalti ya mchongo hii.
Penalti ya mchongo, na kama bila penalti pale ile ngoma ilikuwa bubu.
Kama bila penalti kwamba Yanga
Ngoma bubu tu ile. Yanga angeshapoteza point pale. Yanga jamani, yani sijui niseme nini bwana. Nishatamka wachezaji wanne wale. Nilimwanzia Mohamed Doumbia. Nikasema kuna mtu anaita nani Henry Boyeli ambaye nikasema kiroba cha kilo 86. Nikaja kusema Prince Dube kama baada ya kunyoa nywele yani kidogo akili zake zimevurugwa, umeelewa? Amtafute kinyozi aliyemnyoa nywele, amrudishie nywele zake. Watu wakawa hawaamini, lakini wanachokiona ndio wanachokiona ndio wanachokiishi. Labda kwa Dube kidogo, yani pongezi kwa Dube kidogo, labda baada ya kuona labda nywele zake zinarudi kidogo, ndio naona kidogo kama anakaufahamu, kama ana utulivu fulani hivi, umeelewa?
ana utulivu. Lakini Yanga si umeielewa jana mpira wake
Mpira wake ni ule ule wala ubadiliki. Yaani mpira wake unajua, yani kiasilimia kama kuipa asilimia, yani Yanga asilimia ni 50.
kwamba bila Pacome hawatembei.
Hawatembei. Bila Pacome Zouzoua Yanga hawatembei. Kwa sababu tumeona kuna Max Nzengeli alikuwepo uwanjani. Kuna nane Celestin nani Kuwa, kuna Mohamed Doumbia, kuna Max Nzengeli, kuna nane, kuna Duke Abuye. Si umeelewa? Kuna Duke Abuye nakutajia ni watu katikati, kuna Duke Abuye. Yaani Yanga bila Mudathir Yahya, bila Pacome hawana timu.
Hakuna chochote.
Hakuna chochote.
Mwaipaya. Si ndio hawa wanawafungaga fungaga nyinyi?
Na mimi nakwambia mimi ni mtu wa mpira sana mimi. Yaani mimi ni mtu ambaye nauangalia mpira yani kiundani zaidi. Nimecheza mpira. Nimeshakwambia unapokuja kuongea na mimi unaongea na mtu wa mpira. Nimecheza mpira. Bila Mudathir Yahya, bila Pacome Zouzoua, yani Yanga inakuwa high flow, yani mpira wao yani unakuwa haueleweki na kuna kitu gani wanakitaka. Wanakimbia kimbia tu uwanjani. Hakuna zile pasi ambazo kufungua ukuta pale.
Hakuna.
Hakuna.
Mpaka Pacome aingie ndio anafanya vizuri.
Yaani akiingia Pacome Zouzoua ndio tayari kidogo ndio eti Yanga wanaonekana wanacheza. Sasa hauwezi kuwa yani timu umeelewa, unamchezea mtu nani, unamtegemea mchezaji mmoja. Haiwezekani hata siku moja. Kikaba basi timu si ndio imekufa ile pale. Na timu eti ndio yani timu hiyo ndio uje yani uende na national ugeuke nayo.
Mitandaoni wanaanza kumfananisha Bajaber na Pacome. Goli moja tu, hii ni kweli kweli jamani?
Mohamed Bajaber yani level zake zingine.
Kwamba ni zaidi ya Pacome.
Yani level katika unajua watu, ngoja nisikilize.
Zaidi ya Pacome.
Yani sikilize.
Mbona kama mwenyewe unaogopa kuzungumza?
Yani nisikilize. Pacome Zouzoua ni zaidi ya kina Dube, kina Duke Abuye, kina nani kwa timu yao. Pacome Zouzoua akija pale klabu ya Simba pale huenda wala ataanzia kule.
Kwamba Pacome anakaa benchi?
Anakaa benchi, mimi nakwambia kabisa.
Anawekwa benchi na nani?
Yaani nakwambia kabisa.
Nani anamweka benchi?
Kwa sababu timu yani timu ya Simba Mesia, timu ya Simba inaenda katika mfumo.
Nani anamweka Pacome benchi pale Simba?
Nani? Pacome Zouzoua pale.
Bajaber au?
Nani?
Kwamba ukiwekewa Bajaber na Pacome unamwacha benchi.
Kwanza hiyo mipira yenyewe itafika, yani timu ya Yanga imemzunguka Pacome, labda ujue, umeelewa? Timu ya Yanga zima imemzunguka Pacome. Ina maana mipira yote zaidi, yani ufunguo wa Yanga uko kwa Pacome Zouzoua, umeelewa? Umeelewa mpaka hapo? Tofauti na klabu ya Simba. Klabu ya Simba yote anakufungua. Umesikia? Klabu ya Simba yote anakufungua. Klabu ya Simba Morris Abraham anakufungua. Elia Mpanzu Kibi Sala anakufungua. Angalia hata jana kafungua magoli, umeelewa?
Hata wao Yanga wanakuambia ikuwa na kufungua.
Anakufungua yeye anakimbia tu kama chizi tu mmoja tu yani unakimbia kama yani unakimbia mwisho wa siku kazi ya mwisho inakuwa bure. Kuna pasi gani kapiga nani Celestin Ecua ambaye kaikazaa goli?
Doumbia.
Dombe anapiga pasi square tu.
Kumbe unazielewa.
Ni pasi square.
Mpaka jina unalipatia.
Yaani ni pasi square. Pasi square ni yani utimamu wa beki kuangalia pasi na kwenda wapi ndio kwenda kukaba kwake pale, umesikia? Lakini nachokwambia vipi, ndio maana nimekuambia kuna huyu mwamba Alassane Kante huyu, umesikia? Ni mwamba ambaye anapiga pasi ambayo hujui hizi pasi zinakwenda wapi. Yaani pasi hujui anaipeleka wapi. Anaweza kadeshi hapa kapiga hapa. Akadeshi hapa kaipiga kwenye shimo.
Jana umemuona Conte?
Na ni Balla Conte.
Aliingia jana.
Sasa hata yani hata akiingia yani sioni jukumu la yani sioni juhudi yake yote anaifanya. Na mimi nakwambia za ndani kabisa.
Chimba Mwaipaya.
Hey. Yaani za ndani kabisa dirisha dogo Balla Conte nani hayuko Yanga.
Dirisha dogo kesho kutwa tu hapa mwezi wa.
Yaani kesho kutwa Balla Conte na kile kiroba cha kilo 86 kile. Za ndani kabisa Balla Conte na kiroba cha kilo 86 kile. Hawapo Yanga.
Shukrani sana.
Asante, asante.